Naam, taarifa tulizozipokea hivi punde ni kwamba Feisal Salum Abdallah yupo ndani ya jiji la Dar es Salaam, na za ndani zaidi unaambiwa tayari kwa ajili ya kujiunga na wachezaji wenzake mara watakaporejea kutoka huko nchini Mali. Feisal Salum alipotafutwa alishindwa kukubali au kukataa, huku akiishia kucheka na kuomba kwanza afike jijini Dar es Salaam. Yanga kupitia makamu wake wa rais Arafati Haji amesema haitakuwa kitu kipya kumuona Fei Toto uwanjani kwa kuwa huyo ni kiungo wao na ni mali yao. Zaidi alikiri kuwa walikuwa katika mazungumzo ya kina na familia na hata mchezaji mwenyewe juu ya mustakabali wake, huku akisema Yanga hii haiwezi kushindwa kitu. Ukiniuliza kuhusu Feisal Salum Abdallah, jibu langu litakuwa moja tu, huyu ni mchezaji wetu, na kuhusu kucheza au kuwepo ni suala la uamuzi wetu na makocha, kwa kuwa huyu ni mwanafamilia. Aliyasema hayo makamu wa rais wa klabu ya Yanga Arafati Haji. Zaidi tetesi za kuendelea kumtafuta Fei Toto zilikuwepo kwa muda mrefu, ambapo Nabi aliendelea kumpa ratiba ya tizi Fei Toto. Mmoja wa wanafamilia wa Fei Toto aliongea kwa kuthibitisha, huku akionyesha ana uhakika, akionyesha ushahidi wa makaratasi ambayo kiungo huyo alikuwa anapewa mazoezi muda mrefu na makocha wa Yanga chini ya Nasreddine Nabi. Wiki iliyopita ilifichuka kwamba Nabi alikuwa akifanya mazungumzo na Fei Toto, ambapo alimpigia simu, ambao mazungumzo hayo yalidumu kwa dakika 45, japo kocha huyo alikiri, lakini kumbe moja ya mazungumzo hayo yalikuwa ni kumpa ratiba ya tizi, na kiungo huyo amekuwa akifanya kimya kimya. Mmoja wa kaka wa mchezaji huyo Feisal Salum alisema Nabi alikuwa kila wakati anaongea na Fei Toto akimhoji na kutaka ushahidi wa video jinsi alivyokuwa akitekeleza programu hizo. Anafanya mazoezi makali sana, hakuwa anaamka na kulala na kula tu, na kuonyesha haya, angalia hizi ni program ambazo zote zilikuwa zinatoka Yanga hapo hapo. Huu ni ushahidi kwamba huyu kocha alikuwa anamheshimu sana ndugu yetu. Aliyasema hayo kaka yake Feisal Salum Abdallah kuthibitisha ya kwamba sakata la Feisal na klabu ya Yanga sasa limetamatika na mambo yanakwenda vizuri kabisa. Picha kadhaa zimeendelea kusambaa mitandaoni zikimuonyesha Feisal na baadhi ya viongozi wa klabu ya Yanga wakiwa jijini Dar es Salaam, na nyingine zikionyesha wakiwa katika boti, na yote hiyo tayari imeanza kuleta minong'ono na tafsiri ya kwamba hii ilikuwa ni safari ya wao kutoka visiwani Zanzibar kuja jijini Dar es Salaam. Mpaka muda huu tunaozungumza, Feisal yupo jijini Dar es Salaam na muda wowote taarifa zinaweza zikaenea na ikatolewa official statement kutoka ndani ya klabu ya Yanga kuthibitisha kurejea kwa kiungo huyo Feisal Salum Abdallah, ambaye kwa siku zilizopita kulikuwa na mgongano wa kimaslahi ambao ulikuwa unapelekea Feisal kuwa nje ya klabu hiyo, na sasa mambo yametamatika vema. Feisal Salum amerejea ndani ya klabu yake. Hakikisha unaungana nasi kwa kubonyeza maneno mekundu chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Naam, taarifa tulizozipokea hivi punde ni kwamba Feisal Salum Abdallah yupo ndani ya jiji la Dar es Salaam, na za ndani zaidi unaambiwa tayari kwa ajili ya kujiunga na wachezaji wenzake mara watakaporejea kutoka huko nchini Mali. Feisal Salum alipotafutwa alishindwa kukubali au kukataa, huku akiishia kucheka na kuomba kwanza afike jijini Dar es Salaam. Yanga kupitia makamu wake wa rais Arafati Haji amesema haitakuwa kitu kipya kumuona Fei Toto uwanjani kwa kuwa huyo ni kiungo wao na ni mali yao. Zaidi alikiri kuwa walikuwa katika mazungumzo ya kina na familia na hata mchezaji mwenyewe juu ya mustakabali wake, huku akisema Yanga hii haiwezi kushindwa kitu. Ukiniuliza kuhusu Feisal Salum Abdalla, jibu langu litakuwa moja tu, huyu ni mchezaji wetu, na kuhusu kucheza au kuwepo ni suala la uamuzi wetu na makocha, kwa kuwa huyu ni mwanafamilia. Aliyasema hayo makamu wa rais wa klabu ya Yanga Arafati Haji. Zaidi tetesi za kuendelea kumtafuta Fei Toto zilikuwepo kwa muda mrefu, ambapo Nabi aliendelea kumpa ratiba ya tizi Fei Toto. Mmoja wa wanafamilia wa Fei Toto aliongea kwa kuthibitisha, huku akionyesha ana uhakika, akionyesha ushahidi wa makaratasi ambayo kiungo huyo alikuwa anapewa mazoezi muda mrefu na makocha wa Yanga chini ya Nasreddine Nabi. Wiki iliyopita ilifichuka kwamba Nabi alikuwa akifanya mazungumzo na Fei Toto, ambapo alimpigia simu, ambao mazungumzo hayo yalidumu kwa dakika 45, japo kocha huyo alikiri, lakini kumbe moja ya mazungumzo hayo yalikuwa ni kumpa ratiba ya tizi, na kiungo huyo amekuwa akifanya kimya kimya. Mmoja wa kaka wa mchezaji huyo Feisal Salum alisema Nabi alikuwa kila wakati anaongea na Fei Toto akimhoji na kutaka ushahidi wa video jinsi alivyokuwa akitekeleza programu hizo. Anafanya mazoezi makali sana, hakuwa anaamka na kulala na kula tu, na kuonyesha haya, angalia hizi ni program ambazo zote zilikuwa zinatoka Yanga hapo hapo. Huu ni ushahidi kwamba huyu kocha alikuwa anamheshimu sana ndugu yetu. Aliyasema hayo kaka yake Feisal Salum Abdalla kuthibitisha ya kwamba sakata la Feisal na klabu ya Yanga sasa limetamatika na mambo yanakwenda vizuri kabisa. Picha kadhaa zimeendelea kusambaa mitandaoni zikimuonyesha Feisal na baadhi ya viongozi wa klabu ya Yanga wakiwa jijini Dar es Salaam na nyingine zikionyesha wakiwa katika boti, na yote hiyo tayari imeanza kuleta minong'ono na tafsiri ya kwamba hii ilikuwa ni safari ya wao kutoka visiwani Zanzibar kuja jijini Dar es Salaam. Mpaka muda huu tunaozungumza, Feisal yupo jijini Dar es Salaam na muda wowote taarifa zinaweza zikaenea na ikatolewa official statement kutoka ndani ya klabu ya Yanga kuthibitisha kurejea kwa kiungo huyo Feisal Salum Abdalla, ambaye kwa siku zilizopita kulikuwa na mgongano wa kimaslahi ambao ulikuwa unapelekea.